Na tulikuwa watu wachache tu kama 7 8 mle ndani, kwa sababu ni small organization. Lakini alikuwa ana mtetemeko wa hali ya juu. Sasa mimi nikawa najiuliza, nasema huyu kinachomtetemesha ni nini? Kwa sababu lugha ni ya kwake, anaijua lugha. Mimi sioni, yani ni nini yani? Kwa nini ashindwe? Nikasema mimi ningekuwa naongea Kiswahili, nafanya kwa Kiswahili, yani ningebomoa tu hapa yani. Sasa lakini kwa Kiingereza nasema Mungu wewe baki ngoja tu niache. Ikafika zamu yangu. Of course nilikuwa nimeandika kila kitu. Nikafika nikasoma kama nilivyokuwa nimeandika, nimeenda vizuri. Yaani kiubinadamu ninayo hofu. Lakini naamini Roho Mtakatifu alinisaidia kuimanage ile hofu. Isitoke nje, kujionyesha katika viungo vyangu, kwenye mikono kusheki, kwenye kinywa kupata kigugumizi. Sasa hapa ndo tunarudi pale Mungu alipomwambia Musa kwenye Kutoka 4 kwamba sio mimi niliyokufanya wewe. Kwamba sikiliza Musa, mimi ndo nimemfanya bubu, mimi ndo nimeweka mgawanyo wa lugha eti. Najua kabisa yani kwamba wewe Kiingereza sio lugha yako, lakini mimi nitaenda na wewe yani, kwa sababu nataka wewe utumike. Nini? Nataka wewe uwe daraja. Kubali kuwa daraja la kuwafikisha wengine. Nenda ka deliver ile message. Kwa hiyo unaandaliwa pale, unanolewa. Kwa hiyo mimi nikaenda nikapiga speech yangu ile, nikamaliza nikakaa. Lakini yule mwingine akabidi mwalimu kwa kuheshimu akamkalisha tu pale, akamwambia soma karatasi yako ulichokiandika. Kwa nini unasema kitu hiki? Udhaifu upo, lakini Mungu ni mwaminifu na anafanya kazi na udhaifu wetu. Kwa hiyo kama unasikia ndani ya moyo wako kufanya ministry na watoto wetu. Juzi nilikuwa nafanya utafiti tu wa ministry hapo, nikaangalia kwenye kanisa la Zenas hapo. Iko community nadhani, Community Avenue au Drive, Community Drive nadhani hapo Zenas. Wana ministry, one of the best ministry za youth na watoto. Kuna ministry moja wanaita Oasis. Wanavyotumia biblical stories kuwafundisha kucraft. Wanawapa lesson yani katika practical ways. Nilikuwa naangalia zile vi clip wamevituma. Nikasema this is a great. Kwa hiyo kama una feel kuitwa na Mungu kutumika katika eneo hilo, kubali kuwa daraja. Waruhusu wa watoto wapite kwenye hilo daraja lako, wafike kwenye mafanikio yao ya kumjua Mungu, ya kukua na kumfahamu Muumba wao. Kama unajifeel kuitwa katika eneo lolote la kuimba, la uimbaji, jitoe, ruhusu. Na hii nakumbuka tena na story nyingine. Kuna mtu mwingine mahali fulani nilikuwa naongea naye juu ya kuimba, ya uimbaji. Akaniambia, mchungaji, hii sina sauti mimi ya kuimba. Nikamwambia, una uhakika gani huna sauti? Hiyo unaongea nayo inatosha. Na sio kazi yako wewe kufikiri. Wewe nenda kwenye kwaya. Ndio maana kuna choir director. Choir director atakudirect kama utakuwa uimbe soprano au uimbe alto au pengine uimbe hata bass au tenor. Yaani usijaribu ku figure out. Don't spend too much time to figure out how, when. No, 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 that's not about you. Kwa sababu hivi vitu vyote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe kubali kufanyika daraja ili wengine wapate kupita huko. Na so many daraja sasa. Ndio kama nilivyosema hivi. Kuna watu wanataka wapite huko. How many people wako out there hawana mahali pa kula chakula cha mchana? Kama unaweza, kama tunaweza tukae pamoja tu figure out, tuwe daraja kama ibada, as ibada ya Kiswahili, tuwe daraja. Tutengeneze chakula. Mungu ametubariki kwa kazi za mikono yetu. Nitamalizia kwa kusoma kitu hiki kutoka kitabu cha Mhubiri, alafu uone. Mungu amekubariki kwa kazi ya mikono yako. Kitabu cha Mhubiri, tujiandae kusoma. Mhubiri 9. Mhubiri 9:10. Yaani tukae tufanye, tuwe daraja yani. Watu wasishinde njaa yani. Kwa sababu Yesu mwenyewe aliwalisha watu. Wakati wanafunzi wanazuia Yesu asilishe, Yesu akasema no, wakalisheni, waketisheni. Tutapata wapi? Akasema no, tulieni. Akautafuta uso wa Mungu. Kama Musa alivyotafuta uso wa Mungu. Tukienda na kuutafuta uso wa Mungu tutapata chakula, tutawalisha watu. Azi ibada ya Kiswahili. Mhubiri anasemaje?
Lolote, Mhubiri 9 imesema mstari wa 10, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Mhubiri, lolote utakalolipata kulifanya, lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Wapi? Huko kuzimu uendako. Unatakiwa urudi Kadesh. Bwana atusaidie na kutupeleka Kadesh. Kwa hiyo tumeongea leo, tumeangalia juu ya kujiona kuwa unafaa. Yaani jione unafaa. Na pita katika haya maeneo matatu ili Mungu apate kutukuzwa. Musa angegoma, wangetoka wale. Sasa na wewe ukigoma, wengine hawatatoka. Lakini Mungu anataka watoe. Amini katika mambo ya leo, mambo matatu, point tatu zile. Amini Mungu atakufanikisha. Yaani don't figure out, don't spend too much time. Lakini katika hayo ukumbuka yale yote, ongeza muda wa maombi, punguza muda wa manunguniko. Katikati ya mabaya, jifunze kuyaona mambo mazuri. Katikati ya magumu, jifunze. Na sasa tuna ushuhuda kabisa, tumeona. Katikati ya ugumu ndio kuna mitandao ya kijamii imetoka mizuri. Na la mwisho, kubali kufanyika daraja la kuwavusha wengine. Mungu na atusaidie sana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wakati mwingine tunapita kwenye changamoto ngumu sana na kuona kwamba sisi hatufai, kwamba sisi hatuwezi. Asante kwa kielelezo cha Musa siku hii ya leo, kwamba Mungu pamoja na madhaifu, pamoja na weakness zetu mbalimbali, Mungu kumbe unaweza kututumia kwa ajili ya utukufu wako. Tufanye Musa, tupe nguvu, tuwezeshe, tukumbushe, na hata pale tutakapofanikisha huduma yako Mungu tutie nguvu, tupe unyenyekevu, tusije tukanyanyuka na kufanya kazi kwa mazoea. Siku zote wewe ni mpya. Ndiyo maana pale Mara ulitumia mti kuwapatia maji, walipofika Refidimu ulitumia fimbo kuupiga mwamba, na walipofika Kadesh, Mungu ulitaka Musa ausemeshe tu mwamba, asitumie mti, asitumie fimbo, aseme na mwamba. Asante Mungu kwa kutuonyesha rasilimali zilizojificha katikati yetu. Amen.
Amen.
Karibuni waimbaji. Waimbaji wanapoimba na kuwakaribisha waimbaji kwa huduma hii ya kupokea ujumbe wa Mungu au kumshukuru Mungu, basi ni kipindi chetu kizuri pia kwa ajili ya kumtolea Mungu matoleo yetu. Unakaribishwa kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, sadaka ya aina yoyote, kama ni sadaka ya fungu la kumi, kama ni sadaka ya shukrani, kama ni sadaka yoyote ya nadhiri uliweka unataka kumtolea Mungu, karibu kwa hayo. Na amini kabisa watu wetu wa mitandao au IT watakuwa wanaweka utaratibu wa namna ambavyo tunaweza tukatoa sadaka zetu. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu katika hilo. Amen.
Amen.
Karibuni watumishi.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Tunaye Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Tunaye Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Tunaye Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi
Basi tumefika mwisho wa ibada yetu, naamini tumekuwa na muda mzuri pia na tumefanikiwa, na kama ulikuwa hujapata neema ya kutoa matoleo, basi na kukaribisha katika hilo. Uendelee tu kutoa kwa sababu bado watumishi au wazee wetu wa eneo hilo wametutunzia. Basi nikushukuru sana wewe ulipata neema na kibali kuingia katika madhabahu hii siku hii ya leo. Naomba tunapofunga ibada yetu na kuiahirisha ibada yetu, basi twende mbele za Mungu pamoja na kwa umoja katika kuomba. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Asante kwa neema yako, asante kwa huduma yako, asante kwa kuwa karibu na sisi, asante kwa kusema na sisi. Na Mungu, tunakushukuru zaidi ya yote kwamba unatuchagua na wewe ndiye unayeona kwamba sisi tunafaa. Wewe umetuumba kwa jinsi tulivyo. Ulimwengu utanung'unika kwa ajili ya hilo, ulimwengu watanung'unika juu ya udhaifu wetu, lakini Mungu, hakuna kilicho dhaifu mbele yako. Unakitumia kilicho dhaifu kwa makusudi yako na kwa wakati wako. Ulimtumia Musa mtumishi wako ambaye alikuwa na uzito katika ulimi wake. Bwana Yesu, pamoja na uzito, ulimtumia Musa kuweza kuongoza watoto wako. Ulimtumia Musa kuwatoa katika utumwa wana wa Israeli na kuwapeleka katika nchi ambayo wewe ulikuwa umeahidi kwa ajili yao. Ingawaje mwishoni ulimwinua mtumishi wako Joshua ili a take over na kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Tunakushukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu, tunaomba ututie nguvu kwamba kila mmoja wetu aone anafaa. Mungu, tunasema asante. Udhaifu wa aina yoyote katika kuongea, katika kutenda, katika kusema, katika kuimba, katika kufundisha, Mungu usionekane wala usipate nafasi, bali wewe Mungu kwa wakati wako, kwa mapenzi yako, kwa neema yako, Mungu tuwezeshe na utusafirishe, tutumie kwa jinsi ambavyo inakupendeza. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba upokee hata matoleo ambayo watoto wako wameyatoa, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana, uyatume matoleo hayo yakafanye kazi, yakafanye huduma hapa Columbus, IYK na mahali popote ulimwenguni ambapo kuna uhitaji. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Naomba tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Naomba tupokee neema. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atubariki na kutulinda. Sasa tunapomaliza ibada yetu hii na tunapojiandaa kuingia wiki mpya, Mungu atembee na sisi. Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Joshua awe ni Mungu wako pia. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana. Karibuni tena Jumapili ijayo. Matangazo. Unaweza kutangaza in 2 weeks, katibu, mkutano ya mafundisho ya Mungu na ile njia yetu ya Zoom ili watu waanze kujiandaa, tuwape nafasi ya kutosha 2 weeks.
Bwana asifiwe. Tutakuwa na semina ambayo itakuwa Jumamosi ya tarehe 30 na 31 Jumapili, ambayo itaanza saa 7 mchana kwa saa zetu za hapa Columbus. Itakuwa kwa njia ya Zoom na tutatuma hiyo Zoom ID mbeleni kwenye mitandao yetu. Na mwalimu katika semina hiyo atakuwa ni Mchungaji Daniel Mgogo kutoka Tanzania kwa hizo siku mbili. Kwa hiyo tujiandae Jumamosi ya tarehe 30 na Jumapili ya tarehe 31, na muda wa semina ni kuanzia saa 7 kamili. Karibuni wote na pia tuwakaribishe wengine katika jamii.
Amen. Asante.
Mungu yu mwema,